Kuna hili hapa jambo ambalo limeibua mjadala mzito ama maoni mazito sana kuelekea kwa katibu mwenezi wa CCM Tanzania Taifa CPA Amos Makalla ambaye alikuwa akizungumza wanaita kwenye kikao na Salim Kikeke. Sasa miongoni mwa swali ambalo aliulizwa ni kuhusiana na maendeleo, na ukizingatia Chama cha Mapinduzi kimekaa madarakani takriban kwa miaka 48 hivi sasa. Salim Kikeke akauliza kwamba hizi shida ndogo ndogo zitaisha lini? Unakuta maji hakuna, miundombinu mbovu na mambo mengine mengi. Sasa jibu la Amos Makalla limeleta komenti nyingi sana hapa. Miongoni mwa kitu ambacho Amos Makalla amekijibu kwamba hata Marekani na wao sera zao ni hizo hizo, na yeye amekaa Marekani ule msimu wa Barack Obama. Anasema kwamba viongozi wakiwa wanapanda wakiwa wanataja sera zao, sera zao ni hivyo hivyo kama ambavyo ipo huku, na anaenda mbali kwamba maendeleo ni mchakato. Kwa hiyo hata hizo nchi zilizoendelea na wao wanafanya hivyo hivyo. Sasa comment ni nyingi sana. Kabla ya kukuwekea sauti yake umsikilize, naomba kwanza nisome hizi comment hapa. Moja kati ya wadau wameandika, muongo wewe, Marekani hakuna sera hizo kwenye kampeni, sera za Marekani hakuna. Mtu mwingine ameandika CCM mmefanya taifa kuwa maskini na nyie wachache kunufaika. Mtu mwingine ameandika kuna watu siwapendi kama huyu mzee. Mtu mwingine ameandika mbona jitu zima linaongea upumbavu na uongo. Mtu mwingine ameandika mzee, tuache kidogo. Mtu mwingine ameandika aliyemuelewa anisaidie kunielewesha. Mtu mwingine ameandika acha uongo wako, hatujawahi kusikia upuuzi huo Marekani, usidanganye mwenezi. Mtu mwingine ameandika muulize Soka na wenzake wako wapi? Mtu mwingine ameandika Salim Kikeke, tuseme kwamba umesahau kuhoji watu kama huyu, unampa muda wa kueleza asiyoulizwa na anaruka swali. Nakumbuka ulishawahi kumhoji mama mpaka akapaniki, na huyu kanunua kipindi au vipi? Mtu mwingine ameandika viongozi wetu wana vichwa vigumu sana, tunataka Marekani na nchi zote duniani zijifunze kutoka kwetu kimaendeleo, sio sisi tujifunze na kutolea mifano nchi zao. Mtu mwingine ameandika two wrongs never make it right, swali halijajibiwa. Mtu mwingine ameandika kila kiongozi kakaa Marekani. Mtu mwingine ameandika akamtag pale Barack Obama, ni kweli mheshimiwa, afu akaweka hii moja anacheka. Mtu mwingine ameandika hajajua kutofautisha kati ya kujenga na kuboresha, mrudisheni darasani ajue kuwa zama zake si hizi za mitandao, watu wanajua mengi kuliko yeye. Mtu mwingine ameandika umemwambia Obama alikuwa hajui. Mtu mwingine ameandika kaulizwa swali moja tu ila majibu yake sasa, afu akaweka emoji anacheka. Mtu mwingine ameandika kama hata maendeleo ya watu na vitu imeshindikana ndani ya miaka 48, urongo mtupu, CCM must go out, sie sio watoto. Mtu mwingine ameandika labda rushwa na kujilimbikizia mali tu, hamna lolote ninyi. Mtu mwingine ameandika ni wazi kabisa anyone's anaonyesha CCM haina mbinu mpya na hakuna kipya watakachokifanya. Mtu mwingine ameandika Makalla acha uongo, yaani unatuletea sera za kwamba Marekani inawaza kujenga shule au kujenga barabara leo. Hizi ni sera zetu. Nyinyi CCM mnaowaibia wananchi na miaka 60 ya uhuru, wenzenu huko wanahangaikia na mambo makubwa. Sawa. Mtu mwingine ameandika waongo wakubwa. Mtu mwingine ameandika pale bado tunawaza shule na maji, eti ndo tufikirie walipo wenzetu, akaweka emoji anacheka. Sasa hizi ndizo baadhi ya comment ambazo zimemiminwa hapa katika ukurasa wa Salim Kikeke pamoja na Clown Media. Nitakuwekea nazo uzione hapo, lakini isikilize sauti ya katibu mwenezi wa itikadi taifa Chama cha Mapinduzi Amos Makalla akijibu kuhusiana na kwa nini japokuwa wao wamekaa madarakani kwa miaka 48 lakini bado nchi yetu inaonekana kuwa maskini. Msikilize alafu na wewe dondosha maoni yako hapa.
Mpaka leo kuna watu nasikia wanalalamika hawana maji, hakuna barabara. Miaka 48 mmekuwa madarakani.
Nenda uchaguzi wa Marekani. Mimi nilikaa Marekani 2008, wakati wa uchaguzi nilikuwa Marekani nasoma.
Wakati wa Obama.
Wakati wa Obama. Kila mgombea Obama alikuwa anaeleza, hao si ndio wenye demokrasia, hao si ndio wenye maendeleo. Anasema Tunataka kujenga shule, tunataka kulipa walimu vizuri, tunataka tuweke miundombinu ya mabarabara vizuri, madaraja yakae vizuri, tuweke huduma za hospitali nzuri na bima ya afya iwe kwa watu wote. Hiyo si ndio nchi iliyoendelea sana? Uchaguzi wa leo, hata ungeitishwa leo, matatizo hayajawahi kuisha. Watakuja tu na sera hizo hizo, tutajenga madaraja, tutafanya hiki. Maendeleo ni mchakato. Unajua, mnaweza mkaa mnaongelea maendeleo mkiwa watu milioni 1. Leo Tanzania tuko milioni zaidi ya 60, si ndio? Kwa hiyo swala la maendeleo ni process. Idadi ya watu inaongezeka, watu wanazaliana, shule zitatakiwa kuongezeka, huduma za afya zitatakiwa ziongezeke. Kwa hiyo kama ulipanga maji kwa watu milioni 1, hayawezi kupatikana maji hayo kwa watu milioni 61. Kama shule mlipanga kwa watu milioni 1, haziwezi kaa shule zile zile kwa watu. Kwa hiyo hata tungeenda mwaka na mwaka, idadi ya watu inaongezeka, mahitaji yataongezeka. Kwa hiyo mimi niseme, anayesema huyo basi haelewi kwamba maendeleo ni mchakato. Lakini mimi naweza nikasimama na kusifia uwepo wa Chama cha Mapinduzi miaka 48. Kuna mambo mengi makubwa ya maendeleo yanaonekana katika sekta mbalimbali. Lakini kikubwa, kwa muda mrefu tulikuwa na shida kubwa ya umeme. Lakini leo tunaongelea umeme kama tatizo ni kuunganishiwa na umeme ufike mahali kwingine, kwa sababu bwawa la Mwalimu litakuwa na umeme wa kutosha mpaka kuuza nchi za nje. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa.